Wa chama wote mliofika hapa,
Jotelo mag chama te,
ndugu na jamaa wote,
owete duto gosiepe,
nirudie tena kusema Bwana Yesu asifiwe.
anwo wacho ni Ruoth Yesu opaki.
Ndugu zangu
Owetena,
wafiwa wote tuliofika eneo lenu hili kwa ajili ya kuwapa pole,
joma othonegi ma wagik e dalagi ka,
niseme kwa niaba ya wananchi wa Rorya kama mbunge wenu tunawapa pole sana kwa haya yaliyotokea.
wan jotelo duto kaachiel gi mbunge u wamiu mos ahinya.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu
En dwaro mar Nyasaye,
na nyinyi mnaamini hii yote ni safari yetu.
to kong'iye kamano to mae wuodhwa.
Binafsi kama mbunge wenu nimeguswa sana na jambo hili,
Kata an mbunge u omula ahinya gi wachni.
lakini nimeguswa kwa pande mbili.
To omula e yore ariyo.
Pande ya kwanza nimeguswa kwa sababu nimepoteza mpiga kura wangu.
Mokwongo ni awito jago kucha
Kwa maskini ya Mungu bado naye alikuwa anatamani angeendelea kuishi kwa muda mrefu,
nikech ne pod ogombo mondo mi omed dak,
lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake.
to Nyasaye bende nigi dwarone.
Pekee nichukue nafasi kuwapa pole sana watu wa familia hii.
Akaw thuoloni mar go mos ahinya.
Lakini la pili pia nimeguswa kwa
Omula nikech ang'o?
sababu gari ambayo ilikuwa anaendesha dereva wangu
Nikech gari mane iriembo gi derepa
wakati tulikuwa kwenye msafara wa makamu mwenyekiti wa CCM ngazi ya taifa,
kane wanie e luorruok mar jalup rais,
mimi nikiwa sehemu ya mkutano wa hadhara, nikiwa mkutano wa ndani,
ne wan gi chokruok manie lela mok maiye.
nikapigiwa simu kwamba kuna ajali imetokea
Ogona sim ni nitiere masira wuok e sa mane ne nitiere msafara.
wakati wa shughuli ile ya msafara. Nikalazimika kuhairisha kile kikao cha ndani na kwenda hospitali kwa ajili ya kumuona
Nochuna mondo mi aketh bura mane an go mane ir osiptal mondo adhi ane osiepwa ma nie osiptal manindo.
ndugu yetu huyu aliyelala mbele za haki. Nilifika hospitali muda huo na nilimkuta akiwa mzima,
Sama nagik e osiptal nayudo kongima.
akiwa anazungumza, pamoja na kwamba maneno alikuwa anazungumza mengi alikuwa hayasemi sawa sawa,
Nowuoyo kata obedo ni weche manowacho ok owach maler.
na alikuwa analia maumivu eneo la mguu pamoja na eneo la usoni.
Noywago rem e tiende kaachiel gi wiye.
Nikasema, nikampa pole na nikaongea na daktari mkuu Dr.
Namiye mos,
Chirangi wa Shirati
nawuoyo gi daktar maduong' Chirangi,
kumuomba afanye kadri anavyoweza,
otim kar monyalo.
afanye kadri ya uwezo wake wote, yeye na madaktari wote
Otim kar monyalo gajuoke duto maneno mondo okony ngima mar nyawadwa manosenindo.
waweze kuokoa uhai wa ndugu yetu huyu aliyetangulia. Na nikamwambia hata ikibidi kwenda mahali kama inatakiwa kusafirishwa kwenda Bugando,
Kata ka nochuno ni idwa tere nyaka Bugando,
mimi niko tayari kugharamia gharama zote, gharama za matibabu pale Shirati na kina gharama zote atakazopelekwa mahali popote,
naseyie chung' e chudo duto mane idhi timne
ili aweze kupata matibabu na arejee kwenye hali yake ya kawaida.
mondo oyud thieth kendo oduogi e kaka ne en.
Niliwaachia madaktari wakiendelea kumuuguza usiku ule.
Nawene ajuokego kane dhi kodgi gotieno.
Ilikuwa ni mida ya saa 2 usiku, kwa hiyo nikatarajia kupata taarifa ya maendeleo ya mgonjwa.
Nawuok kadhi Dar es Salaam gotieno kageno nabiro yudo wach mar jatuo.
Lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, wakati mwingine mwanadamu unapanga na mwingine naye Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake.
Owetena, kaka ung'eyo ni dhano nyalo chano to Nyasaye be chano.
Niwaambie waombolezaji wote tulioko hapa,
Awacho ne jokuo duto man ka,
hii ni safari yetu sisi sote,
ma wuodhwa waduto.
na sote hatujui aina ya kifo ambacho Mungu ametupangia.
Ok wang'eyo tho ma Nyasaye ochanonwa.
Unaweza ukalala asubuhi ukaamka si mwenzetu, lakini kiubinadamu, katika roho ya kawaida,
To kidhano gi chuny ma chano.
unalazimika kuungana na ndugu zake na ndugu zako kumsindikiza ndugu yetu ambao na wao hawakutarajia hili jambo litokee.
Chunowa mondo wariwre ganyuola ni ganyuola cha mondo wakony mantie.
Nichukue nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu
Akawo thuoloni kwayou ahinya,
wote mliofika eneo hili, mtambue kwamba sisi sote tumekuja kwa ajili ya maombelezi.
joka moduk kane ka wapare ni wabiro nikech kuyo.
Na sisi sote ndugu zangu, safari hii ni moja,
To owetena, wuodhni en achiel.
na sisi sote hatujui kesho yetu ikoje.
To wan bende ok wang'e ni kiny wabed nade.
Mungu anapanga hivi na mwingine naye anapanga tofauti.
Nyasaye pango kama to ng'at machielo be pango mopogore.
Mimi nimeguswa sana na msiba huu,
An omula ahinya gi liendni, ahinyora mang'eny e liendni,
nimeumia sana na msiba huu, ninaamini hata nyinyi pia mmeumia na msiba huu.
kata un be ang'e ni uhinyoru ne liendni.
Ndio maana nimeamua kuchukua gharama zote za kumhifadhi ndugu yetu,
Emomiyo akawo chudo duto mar marehemu.
ili kushiriki na ndugu na kuwapunguzia machungu kwenye sehemu fulani ambayo na wao wangehangaika katika kumhifadhi ndugu yetu huyu.
Kagolonegi matin rem mane giwinjo mar gino.
Kwa hiyo nichukue nafasi kuwaomba
Takawo thuoloni kendo mar kwayou,
wale wote wanaodhani kwamba mheshimiwa mbunge labda hakushiriki kwa namna yoyote,
jok manyalo paro ni kata mbunge ok nowuoyo kata matin, an ariwora e yo mopogore e yo.
ndugu zangu, mimi nimeshiriki kwa namna yoyote mnayoiona hapa. Chochote mnachokiona hapa kuna nguvu ya mbunge kwa kushirikiana na familia.
Muneno timore ka gi nitie teko mar mbunge koriwore gi anyuola.
Ingawa niliwaomba watoe sehemu ndogo sana, sehemu kubwa niitoe mimi.
Nakonegi ni ugol matin to sehemu maduong' agola.
Kwa hiyo mwenyekiti mstaafu, niombe ujue hilo
Koro owadwa jakom mosewuoyo mano,
kwamba mbunge wako hakukaa tu pale kwa maana ya kukaa.
Koro kuma bedo no ne en mana yo mar bedo.
Tenti ulilokaa hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, ni mbunge ametoa kwa ajili ya waombelezaji hawa.
Koro tet mineno bedo no mbunge nogole mar jowuoth.
Na kwa sababu tunakupenda kama mstaafu wetu wa mkoa,
Koro aheri kaka ng'ama oseyueyo mar mkoa.
tutahakikisha pia tunakuhudumia vizuri ili ukitoka hapa utakapokwenda basi yale maneno ya mwanzo uliyosema uweze kuyarudisha.
Koro wawacho ni kendo wadhi timo maber maber.
Hakikisha unakula vizuri, unakunywa vizuri na unakaa vizuri.
Dak bedo maber, imetho maber, iyueyo maber.
Na niendelee kukuomba sana, usio unatamka maneno ambayo hawa watu wote wamekuja kumuombeleza ndugu yao.
Koro kigolo weche kama e kuma ji obiro ywak.
Watu wana machungu, watu wamefiwa, watu wana huzuni.
Nitiere joma nigi kuyo, jomoko thonegi.
Hakuna anayependa mambo haya yatokee.
Onge ng'ama ohero ni magi mondo obedi.
Haya mambo yapo, kesho la kwangu, kesho la mtu mwingine.
Magi nitie kawuono mara kiny mari gi ng'ama chielo.
Mstaafu, kazi ya misibani ni kutoa maneno ya nasaha na kutoa maneno ya kuwaunganisha watu.
Jatelo e tho kama igolo wach mar riwruok mar pogo ji.
Nataka tupate busara zako tunapokuja kwenye misiba hii, tusikie maneno ya mstaafu anatuambia nini sisi vijana.
Sama wabiro ka gidwaro mondo giwinj ni to ng'ama oseyueyo wacho ang'o.
Anawaunganisha vipi wafiwa wanaolia kwa kumtanguliza ndugu yao ambao hawajamzika bado yuko pale amekaa.
Koro kigolo weche to pogo nyaka nyiso wach pogo tho.
Watu bado wameshika tamaa, hawajamsindikiza ndugu yao.
Pok gikowo osiepgi.
Faraja yao ni kupata maneno mazuri ya busara kutoka kwa mstaafu.
Geno gi gigombo mondo giwinj weche maber ma ginyalo miyogi horuok.
Ndivyo tulivyolelewa sisi kama Wanarorya, na ndivyo tungetamani twende sisi kama Wanarorya.
To nagombo ni wadhi waduto kanyakla ka jorori.
Maneno yoyote ya ukakasi ya kuwapasua watu katikati ya misiba,
To weche moko miwacho madwa pogo ji lit
kwanza unamkosea Mungu ambaye ndio Mungu anapanga misiba hii.
weche gi Nyasaye mopango kata lep Nyasaye mopango.
Unawakosea Wanarorya kwa sababu dhamira yetu hatujaja kufanya siasa kwenye misiba,
Itimo ne jorori marach nikech ok obiro timo siasa.
lakini unaendelea kuendelea kuipasua Rorya, jambo ambalo hatutamani litoke kwenye kinywa cha kiongozi mstaafu mzaliwa wa Rorya.
To weche mag pogo Rorya ok nyal ber ka wuok e duond ng'ama osebedo ji.
Naomba leo nikusihi kwa mara ya mwisho tena, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu,
Agombo ni kwayi mogik.
misiba hii endelea kuiheshimu ukiamini watu wanakuja kwenye misiba wakiwa na majonzi.
To gidwaro ni yie king'e ni ji obiro lit.
Hawaji kama sehemu ya kuonesha siasa na ubavu wa mtu na mtu.
Ok an biro nyiso siasa gi teko mar ng'ato.
Siasa tuendelee kufanya mitaani, lakini si maeneo ya misibani.
Siasa dwaro ni time mitaani ok e liel.
Nimekuwa nikikuona mara nyingi unatumia platform ya misiba kugawanya na kusema maneno yasiyotuunganisha sisi Wanarorya.
Agombo neni itiyo liel nitie matek mar pogo ji iriwo ji.
Maneno haya hayana busara.
Magi onge gi yo.
Maneno haya hatuhitaji kutoka kwako wewe mstaafu.
Maneno weche gi ok ber kowinjo ka kuomi.
Maneno haya tunatakiwa tuyapate kwa kiongozi mwingine yeyote, lakini si mtu ambaye tunamheshimu kama mstaafu, hasa nafasi ya sisi mkoa.
Ber ka wayudo gi ng'ama chielo mok ni in.
Naomba nikwambie kwa mara ya mwisho jambo hili, utafakari sana.
Nagombo mondo akoni kuom wach mogik.
Linatuumiza hasa mimi kiongozi, ambapo kila nikija kwenye misiba nikikuona, ninakuona namna unavyonishambulia, ninakuona unavyoshambulia chama, ninaona unavyoshambulia viongozi, ninaona namna unavyotoa kauli za kutugawa sisi viongozi, Uchele, Lameck na Mheshimiwa Chege.
Gihinyowa kaka wan jotelo, kaka ilwera, kaka ilwero chama, kaka ilwero jotelo, kaka igolo weche mapogo Lamek gi Chege.
Jambo hili halivumiliki. Mimi ni kiongozi mwakilishi wa wananchi, naomba nikwambie uiache kwa sababu haina mwelekeo, na kama itakulazimu kufanya haya, tuyafanye majukwaani, lakini tusije sehemu za misiba hapa.
Ok ber ka an jatelo liel. Akwayo ni wegi nikech gionge yo. Gimomiyo giwinji. Watim
Watu wamekuja kumsindikiza ndugu zao, watu wana uchungu, watu wana huzuni.
ka ji nigi lit gibiro kowo wadgi.
Ukiweka maslahi na masiara kwenye maisha ya watu ambao wanamsindikiza ndugu ambaye hawajamtoa kutoka pale, unakuwa huwatendei haki.
Wawe keto anyuola gi lit ma jowuoth koro nigo pok gikowo wadgi.
Nimesema hili kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikikuona na sijawahi kukwambia.
Awacho ma nikech gima ng'eny aneno kitimo nade.
Leo nimekwambia hili jambo halitufurahishi sisi kama Wanarorya.
Wachni ok bernwa wan.
Unaweza ukapigiwa makofi ukadhani umesema jambo zuri, lakini halina maslahi na wala halituunganishi sisi tuliokuja kumsindikiza ndugu, hasa maeneo ya msibani.
To mako nyalo paro weche maber. Oonge gi chudo moro kata gi konyruok moro wan.
Baada ya haya machache, ndugu zangu, mtaniwia radhi kama nimesema tofauti, lakini ilikuwa ni lazima wastaafu vizuri.
Bang' matin go, unung'won kawacho mopogore.
Kesho anaweza akatengeneza taharuki kwenye maisha yetu sisi kama wazao wa Rorya.
Joma oseyueyo mondo giyie maber kendo gibed joma nyalo konyo Rorya.
Baada ya haya machache, nichukue nafasi sasa kuwaomba wale watoto wa marehemu kama wapo.
Bang' matin go, akwayo nyithi marehemu ka nitie ni okona ni gin ji adek.
Nimejua marehemu ana watoto watatu pamoja na rafiki yangu Godi. Godi ni rafiki yangu sana, na yeye sikujua kama Godi wewe ni sehemu ya mfiwa.
Osiepna Godi be nitiere ka.
Mimi Godi namtambua na namheshimu sana na anajua.
An Godi ang'eyo kendo ahere.
Hata pale kunapotokea tofauti akiniambia mheshimiwa acha, huwa naacha.
Kata kokwera ni a gima to weyo.
Lakini ila leo amejaribu kuniambia acha, nikamwambia mheshimiwa, tukiendelea kuto kumshauri mstaafu wetu huyu, ipo siku atatoa kauli za kugawanya watu na watu watapigana kwenye maeneo ambayo hatutamii, hatutarajii wana Rorya sisi tuendelee kutofarika.
Ka sama owuoyo.
Kwa hiyo nichukue nafasi kukuomba sana Mheshimiwa Godi, nivumilie kwa namna yoyote. Kama nitakuwa nimepotoka basi ilikuwa ni lazima nifanye hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale watoto wa marehemu, ni marehemu alikuwa na watoto watatu kama ambavyo na ninyi naamini nimesikitika. Ndio maana mimi nimewiwa kusema lazima niwasaidie kwa namna yoyote ile kuhakikisha ndugu yetu huyu tunamsindikiza mbele za haki. Na kwa kutambua hilo, Sijajua kazi mnayofanya, lakini mimi nimeona niwape rambirambi nje ya gharama zote ambazo nimechukua, lakini nawapa rambirambi ya milioni 1 ili nyinyi kama wawili mtaona na watatu kwa familia, mtaona hiyo milioni 1 itaweza kuwasogeza kwa kiwango gani. Lakini pia niseme kama mtakuwa na shida nyingine baada ya siku ya leo, mtanitafuta. Mimi ni mbunge, mtaniambia wapi mbunge anaweza kuwasaidieni kulingana na kiwango cha elimu mlicho nacho. Ninaambia mmoja kati yenu inawezekana amesoma na pia ana diploma, niko tayari kumsaidia kwa nafasi yake ya elimu. Kama anapaswa kupata ajira, mtamshika mkono ili aweze kupata ajira na aweze kusaidia familia hii. Kwa mtakapotoka hapa, kaeni kama familia muone namna ambavyo mnaweza mkaniona ili niwasaidie nyinyi kwa namna ya kiwango cha elimu yenu ili muweze kusogea. Hata yule ambaye hana elimu anadhani kuna jambo anaweza akanishirikisha nikamsaidia kupata kibarua kulingana na elimu yake, hata kama ni darasa la 7, naomba unione, niko tayari kukusaidia ili uendelee kulea hii familia. Mwisho niwape usia, baba ameondoka, nyinyi ndio mmebaki vichwa vya familia hii. Niwaombe muwe wavumilivu. Nimekuona kijana, wewe ni kijana mkubwa sasa. Ikusanye familia hii, usiache kateteleka. Warudishe wadogo zako, wape ushauri umuhimu ambao nadhani unaweza kuendeleza familia hii, na msiache familia hii kateketea kwa sababu baba ameondoka. Chukua majukumu hayo kama mwanaume, anza kusimamia familia hii, fanya kadri unavyoweza ili familia hii kesho na kesho kutwa iendelee kukua na kukua na vizazi na vizazi viendelee. Baada ya haya machache, ndugu zangu, nawashukuru sana ndugu zangu waombolezaji. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.